Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, na kihali nipo vizuri. Yes, ila kimpira kama unavyoona ndio matokeo jinsi yalivyo. Ndio mpira utapitia katika nyanja mbalimbali, kushinda ambao utafurahia, kufungwa na kudraw. Lakini Simba Sports Club kwa draw kwa timu hizi za daraja la kati, yani hivi vilabu vikubwa, draw kwa hivi nani level za daraja la kati ni hesabu kama umepoteza hivi, yes, kwa hizi nani kubwa hizi timu kubwa. Lakini ndo mchezo, tunaweza nikasema ndo mchezo. Kikubwa tumesha dondosha hapa alama 2. Kwa hiyo tumepata moja. Kwa hiyo tunaangalia mchezo unaokuja ili tufocus kwa kile kitu ambacho tunachotarajia, kwa sababu malengo bado ya kitu ambacho tunachotarajia, malengo bado yapo pale pale, bado tupo kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo amna wasiwasi. Yes, league na marathon na bado tunaendelea kukimbizana ndugu yangu.
Imekuwa kama vice versa sasa, mtani amekuwa kileleni kwa pointi moja. Mmepokezana nyinyi, mmeshuka sasa.
Yes, of course, tulikuwa kama tunapishana hivi, tunapishana na hatimaye leo mtani yupo kileleni kwa muda. Yes, naweza nikasema kwa muda kwa sababu gani? Ligi bado haina mwenyewe. Bado margin ya pointi chache. Na nikiangalia kwa hesabu kubwa zaidi, tarehe 8 tena ndo naenda kuwa juu yake. Yes, kwa maana tarehe 8 ile inaitwa sina msamaria mtume. Yes, tarehe 8 ni kwamba nifanye juu chini ili nishinde mchezo ili nifikie malengo ambayo ninayohitaji.
Nini hasa mzee Saluti pengine leo kimewakosti katika mchezo wa leo na kuwatoa mchezoni kabisa?
Hapana, mchezo tumecheza vizuri. Actually ukiangalia game hata ilivyochezwa, asilimia kubwa tumemiliki mpira sisi, shot on target tumepata sisi. Angalia hata katika jinsi ambavyo mechi unavyoiona, Fountain Gate hawajapata shot on target hata moja yani. Sasa wewe fikiria mpira jinsi ambavyo unavyokuwepo. Yaani unajua mpira kuna wakati unacheza vizuri unashinda, unacheza vizuri unafungwa, na unacheza vizuri una draw. Kwa hiyo Simba Sports Club leo tumecheza vizuri na tumedraw. Kwa sababu gani? Wakati mwingine actually unajaribu kupush lakini mambo yanakataa. Yes, kwa mfano goli la bahati mbaya kabisa ambao Ladack Juma Chasambi tunasema ni unexpected, lakini nimtie moyo nimwambie ndo mpira kwa sababu yeye sio mtu wa kwanza. Nikitoa mfano mfupi, walicheza Manchester United na Arsenal UEFA Champions League. Kieran Gibbs alijifunga goli kama hivi hivi mithili ya Ladack Chasambi alivyojifunga, lakini wachezaji walikuja wakampiga nani, akasema basi next time will be better. Lakini hii ni marathon, nafikiri tutafanya vizuri, wala usio na wasiwasi. Ila unaona leo nimefanya interview nimekaa.
Nakuona umechoka.
Mimi kilichonyongonyesha ni ile dakika za Pasco Kabombe, unazijua hizo? Dakika za jioni ile ya mwisho ile pale, yani ngoma inapigwa afu tunajigonga wenyewe yani wallahi wa rasuli la.
Hujazimia kweli jukwani.
Miguu nilikuwa nasikia inatetemeka. Yani lakini ndio mchezo, tutajuana tutakamatana wapi, na kama nilivyokuambia ligi ni marathon, bado na kwa kuwa bado naijenga timu yangu, bado katika kuijenga timu malengo yale yote ambayo nilikuwa nahitaji yatapatikana inshallah biidhnillah.
Bwana, mimi nikutakia kila la heri, lakini safari ya Dar es Salaam kipande mwanangu.
Of course, wakati ambapo kwa hizi timu kubwa hizi unapokuwa umefungwa au umedraw na hizi timu za daraja la kati, bila shaka njiani waga inakuwaga njia inakuwaga ndefu, na sio tu njia ndefu, vituo vinapungua, alafu watu wanavozomea mtaani huko, yani barabarani.
Vituo vinapungua.
Lakini actually ndo mpira jinsi ulivyo. I think next time will be better than today. Tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kusapoti timu yetu. Nafikiri mchezo unaokuja tutafanya vizuri, ila asilimia kubwa pointi hizi nadhani nitazichukua hiyo tarehe 8.
Okay, shukrani sana.
Basi shukrani sana ndugu yangu.
Sawa mzee Saluti, kila la heri.
Asante, asante.